Uko fiti?
Niko mzima, nashukuru Mungu.
Naona mwili pia unazidi tu
Mungu ametupatia neema ya mwili.
unapiga chuma nini? Uweida kidogo kidogo eh?
Kidogo tu, kiasi kidogo.
Karibu sana. Kwa mtazamaji ambaye labda haja kujua, nafikiri utaanza tu kwa kutueleza wewe ni nani, alafu
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Ali Mukhwana. Jambo la kwanza nafurahia kwa sababu nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amina.
Na niko na imani ya kwamba nitafika mbinguni.
Una imani kwamba utafika?
Nina imani lazima nifike.
Maanake ndani yako kuna kitu ambacho kishawekwa, sio?
Mungu amenipatia neema, kishapewa neema kuisha.
Inatosha, sio?
Amina ya.
Amina. Na tunaamini pamoja na wewe.
Asante.
Ali Mukhwana, ulianza mziki pale nyuma kidogo, lakini una historia ya kustaajabisha sana, ama historia ni ushuhuda pia katika maisha yako. Labda tueleze kuhusu historia yako kidogo kabla hatujaingia mziki.
Kweli. Ali Mukhwana ni nani? Ali Mukhwana ni msanii ambaye Mungu amemtoa tu kwenye mavumbi. Hakukuwa mwimbaji kuanzia kitambo. Nilizaliwa na kipawa cha uimbaji lakini sikujua.
Right.
Naweza sema sikujua kwa sababu nilikuwa kwenye dini. Na ukiwa kwenye dini nilikuwa najua tu Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hizo ndio nilikuwa najua. Na nilikuwa nimeshikilia sana dini kwa sababu katika familia yetu hakuna, kila mtu ni Muislamu.
Ah.
Tuko vijana 17.
Eh? Vijana unamaanisha nini, boys?
Tuko boys, hakuna girl kwetu.
Hauko serious Ali.
Tuko vijana 17 by the way.
Ya, huyo ni mama mmoja.
Hapana, mama tofauti. Baba alikuwa na kipawa pia.
Yaani mko 17 boys.
Tuko 17 boys.
Jesus Christ.
Tuko 17.
Ule mzee aliweza.
Mzee alikuwa anafanya kazi ya driver, alikuwa driver wa malori hizi kubwa.
Ah.
Ilikuwa inaitwa GRT, Great Rift and Transport.
Yes.
Hizo ndo alikuwa anafanya Mumias kitambo.
Aha.
So wajua driver lazima kienda Kitui anasimama hapo kidogo.
Anasimama kidogo.
Kienda Naivasha kuna
Kuna happen. Akifika hiyo kuwa Mariakani, kisha kuna Mlolongo, kuna Salgaa, kuna pale Weighbridge, Sultan Hamud, Malaba.
ya ukweli. Lazima asimame.
Kwa hivyo kule kote kulikuwa kwa tupwa, sio?
Alikuwa anasimama ukweli, kusimama sasa, kusimama kwenye ukweli. Hata ilinifanya mpaka nimeogopa kuoa Kenya kwa sababu unaweza shtuka ndugu yangu umeoa dadako.
Unaweza pata umeoa dadako kabisa.
Dadako sasa ushindwa huyu naye ametokea wapi? Kumbe watakwambia huyu nilisimama Salgaa. So tunashukuru Mungu by the way.
Kwa hivyo kote wale boys 17 wote ni Waislamu.
Wote ni Waislamu, hakuna
Sasa wakati ambapo ulibadilisha kutoka kuwa Muislamu kuwa Mkristo, ilikuwaje kwako baba? Ama ni nini ilikusukuma kule?
kuamua kuokoka haikuwa jambo rahisi Ndiema. Ni mimi wanasema ni rahisi sana Muislamu kukuwa Mkristo, ni jambo ni rahisi.
It's easier.
Muislamu Mkristo kuwa Muislamu ni jambo rahisi sana. Lakini Muislamu kukuwa Mkristo inamgharimu Mungu. Sababu jambo la kwanza kuna ile kutengwa sasa na ile kukataliwa. Kwanza nilipoambia baba nimeokoka, baba aliniambia, Ali, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Nasikia umeokoka ba. Ambia, hey baba nimeokoka. Akaniuliza umeokoka wapi? Umwambie kiungo gani kimeokoka?
We
Mwili, macho, kiuno, miguu.
miguu,
So kumweleza uokovu. Ndiye akaniambia kuanzia leo mzee, mimi na uhusiano wangu mimi na wewe hauko tena.
Kwisha.
Ili katika from 2006 tumekuja kureconcile na mzee 2011 after Exodus to Stardom.
5 years down the line.
5 years, yeah. Hatukuwa na uhusiano. Ulikuwa unaenda nyumbani unakaa ni kama kumeingia kwenye dunia nyingine. Hakuna ile uhusiano. Hata wakiambiwa Ali amefika, ambia Ali amefika, karibu.
Hivyo tu.
Hakuna, ilikuwa ngumu hata kumpatia pesa zako kama uko nazo. Ilikuwa yani alikuwa anakuona tu kitu, yani hata siwezi eleza, yeah.
Yaani ulidharauliwa kabisa, ulikuwa wewe si mtu tena.
Ilikuwa ngumu sana. Wewe si mtu, wewe si mtu sasa.
Aha.
Lakini tunashukuru Mungu baada ya kuokoka Mungu akanibariki. Mungu aliponibariki, by the way, Mungu ni Mungu wa miujiza.
Aha.
Mungu aliponibariki alileta Ule uhusiano pamoja.
Aha, baada ya baraka uhusiano ukarudi.
Kumbe baraka pia.
Sasa najua wakati huo kumekuwa na shida na tutakuita uje tutolee ushuhuda, testimony vizuri. Najua wakati ule ulipitia changamoto nyingi sana, hukuwa nyumbani, mambo mengi tu. Lakini sasa breakthrough yako ambayo ilikufanya sasa ukajiunga tena na babako ama mkawa na uhusiano, breakthrough yako ilitokea wapi?
Breakthrough ilitokea kwenye mashindano ya Exodus to Stardom.
Ilikuwa gospel competition kwenye KBC.
Ilikuwa gospel competition ya kwenye KBC.
Naam.
So mzee alipoona jamaa ameshinda gari ya 2.8
Ngoja kwanza, ilikuwaje? Nakumbuka nilikuwa natazama pale na hapa na pale. Wewe ulienda auditions ukamaliza, baada ya auditions ukaingia kwenye academy ile, na siku hiyo ukatangazwa kama mshindi katika hizo competitions.
mshindi ya mkweli.
Ulisikiaje hiyo siku?
Ilikuwa kwangu haikuwa kwenye akili kwa sababu sikuwahi jua naweza shinda kitu kama hiyo. Kwanza sikuwahi jua ya kwamba nitawahi kuwa na bahati itakuja kuniangukia. Sikuwahi jua Mungu amenineemesha, kumbe ninatembea na neema ya Mungu.
Aha.
Sikuwahi jua kabisa.
Naam.
Sababu aliponiita niliangalia mwenzangu ambaye tulikuwa naye, maybe nikasema maybe ameconfuse jina wameita. Yaani nilikuwa nimejiweka kwenye ile level ya kwamba mimi
Yaani ulijidharau.
sifai hata ukiitwa maybe mistake. Lakini nilipoitwa ndugu yangu, nilipiga sasa akili, nikarudi nyumba, akili ikapiga nyumbani kwanza.
Ehe.
Nikaanza kufikiria mateso, nikaanza kufikiria vile nilikuwa napitia shida, kwa nafikiria mpaka viboko zenye mzee alikuwa ananicharaza.
Shida kule.
Lakini nikasema kweli Mungu anaweza okoa, Mungu anaweza.
Mungu anaweza badilisha from nothing to something.
Mungu anaweza kutoa popote.
Wow.
Anaweza hata uwe nini, hata kama uwe hujasoma.
Aha.
So long as mark ya Mungu iko ndani yako, Mungu lazima akubariki.
Ndo hivyo. Amen. Kwa hivyo ukashinda Exodus to Stardom, hiyo competition. Ulishinda nini?
Nilishinda gari Nissan X-Trail.
X-Trail, eh? Ulikuwa ushawahi
Unashinda gari na hata hujui kudrive, hauna license.
huko na license hujui kuendesha.
Sasa unajua kuna ile mapepe ya kwamba unaambiwa kwamba kuchochewa. Kuchochewa, unaambiwa leo umeshinda gari, ingia ndani ya gari, washe gari watu waone at least we.
We unaweza.
Si ni kwenda hapo ni sijui mgundi ilijipiga kwa hiyo windscreen, zile mawaipa. Wacha gari ianze kulia.
Ala umekaenda off.
Alarm ikaenda on. Kwenda on, sijui gari niki kuzima ni wapi.
Yes.
Ndio hakuna.
No idea. Wow.
Umeshinda kitu, Mungu anakusurprise na vitu ambazo haukuwa na imagine. Baadaye ndo nikakaa na gari kitu kama miezi miwili, nikajua gari, nikapewa driver na KBC.
Wow.
Nikawa nimepewa driver, nikitaka kwenda mahali fulani and drop.
Anakudrop. Wakati mwingine nakaa tu na gari ilikuwa inakaa wapi? Najua ulikuwa unaishi mtaani mbaya.
Gari ilikuwa nalala gari ilikuwa iko KBC. Gari sasa utaenda wapi na hata Nairobi huna makao.
Haingeenda mtaani.
Haujui utaanzia wapi.
Wow.
So ikabidi gari iwe inalala KBC. Na nikasema raundi nataka kuitumia. Ilikuwa nazunguka naambia driver, hey driver, nataka kwenda Mombasa.
We,
Gari Mombasa. Gari sijui wapi.
na anakupeleka kabisa.
Gari ilishaingia kwa boma. Mzee akaona gari ndio hii inaingia.
Na wewe unaendeshwa.
Sasa naendeshwa. Hapo kwetu tairi ya gari kuonekana ilikuwa ni jambo ngumu. Tairi ikipatikana lazima iulize hii imeibwa wapi. Lakini hiyo siku ilionekana.
Mara
Mzee sana anguka, mzee akaanguka akafaint.
Au uko serious?
Mzee hakuamini yani.
Yaani alikuona umeingia na gari akazimia.
Yeah, mzee ilibidi sasa ikuwe tena ni jambo la, ni kama unaweza fikiria matanga yako home, kwa sababu kila mtu alikuja kusherehekea.
Wow.
Kila mtu, ilikuwa ni sherehe kivyake ambayo haikuwa lazima ualikiwe mtu, lakini kila mtu alikuja kuona matendo makuu ya Mungu
Aya, twende moja kwa moja kwa mziki. Kwa hivyo tunashukuru Mungu manake alirudisha uhusiano kati yako wewe na mzee.
na mzee.
Sasa mziki ukaanza kurekodi.
Nikaingia kwenye industry ya muziki. Nikaamua kutoa kibao changu cha kwanza, Usinipite Mwokozi. Usinipite ni wimbo tu wa kawaida ambayo iko kwenye kitabu nyimbo za tenzi.
Hymn books.
Yeah. So ikabidi nikicompose, ikaitoa ya kwanza, ikaingia kwenye, ikashika vizuri sana. Ikawa pia kila mtu hata nikienda mahali nashika.
Nikauliza,
Hebu chorus kidogo tu ya wimbo huo.
inaimba hivi: usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine Baba, usinipite.
Na kweli hakukupita, sio? Kisha baada ya hiyo ukaenda
So baada ya hiyo nikamwambia Mungu anipatie maarifa ya kutumia pesa, sababu nilishinda pia, nikaa niko na pesa.
Ulishinda pia hela mbali na gari.
Nilikuwa na hela pia. Mbali na gari nilikuwa na hela.
Aha.
So ikawa nikaambia Mungu nipatie maarifa, nitafanyia nini hizi hela? Sababu kila mtu sasa, hata adui yako anakuwa rafiki.
True.
Kila mtu alikuwa rafiki. Nikaenda nikafanya albamu ya kwanza, nikarekodi, nikafanya video.
Okay.
Nikauliza Mungu, nikaona kila msanii anataka, nikawa unajua, nikaingia kwenye mtandao nini industry, kila mtu ni mwanamuziki, kila mtu anaimba, kila mtu ni worshiper, kila mtu.
Yes. Aha.
So nikasema hapa nitaingiaje sasa? Kaambia Mungu, wacha nijaribu hii moja hii. Kaangusha moja, usinipite, kaangusha ya pili, jinsi nilivyo. Nilipofanya jinsi nilivyo, jinsi nilivyo pia ikashika vizuri kwenye industry.
True. Very true.
So nikaambia Mungu acha nitulie tena kwanza ndo niwapatie pia ingine.
Aha.
Muziki nimeuza more than 20,000 copies.
Copies. Wow.
More than 20,000 copies.
Wow. And it's very good, beautiful music.
Kila mahali penye naenda napata umeuza 100, umeuza 200.
Aha. Wow. Kwa kufikia sasa umefanya album moja, mbili ama tatu?
Nimefanya album ya kwanza yenye nauza saa hii ni moja, lakini kuna yenye nataka kurelease by the end of this month itakuwa imetoka, naitwa Mungu wa Neema.
Okay. Aha. Okay. Okay.
Mungu wa Neema, niliona yale matendo ambayo Mungu ametenda, na Mungu akaniletea wimbo ambao unasema Mungu ni wa neema.
Ametenda. Naam.
Mungu haangalii wewe umetoka wapi ndugu yangu. Mungu akiamua kukuinua, bora neema iko juu yako, atakuinua tu.
Wow. Amen. Na director wangu ananiambia kwamba we need to finish, eh? Mziki wa Kenya si wengi wanaimba mziki wa kuabudu ambao wewe unaimba. Huo ni mwito ambao umeitiwa. No, I mean, katika hii segment tunazungumza candidly about music na jinsi watu wanavyofanya. Katika mziki ambao umekuwa una observe in the industry, kuna mziki wa aina tofauti tofauti. Sijui utasemaje mawaidha yako kuhusu wanamziki haswa wale ambao wanachipuka sasa, vijana ambao wana mdundo kweli, sijui mawaidha yako kwao itakuwa ni ipi?
Wanamuziki wetu wa Kenya, kuna ile kuwa na pupa, wanasema kuwa unataka kutoka haraka.
Aha. Chap chap. Kukata waya.
Yeah, haungojei hata mwito, haungojei umeitwa, haungojei, yani wewe bora uliwahi fikiria unaweza imba, yeah.
Unataka kuimba mara hiyo hiyo.
Alafu pia badala ya kuimba, imewekwa sasa, imekuwa ni mahali pa kukulia.
It's commercial.
Yeah, imekuwa sasa uimbe upate pesa. Uimbe.